Mbele yako unayemwona hapa anaitwa Ruge, jina la utani ambalo anamuita ni digital manager wa klabu ya hapa Mashujaa FC ambayo inapatikana katika uwanja wa Lake Tanganyika hapa mjini Kigoma. Tuko hapa Ruge baada ya fujo nyingi ambazo unaziona pale Instagram, kelele nyingi za mchana wote na siku nzima, wiki nzima kuisubiria Azam FC, hatimaye inapoteza mchezo. Tuambie wewe kama wewe kwanza, wamekuwa discourage kiasi gani?
Ulikuwa mchezo mzuri, mchezo ambao ulikuwa timu zote zinajaribu kupata matokeo mazuri. Bahati mbaya imekuwa kwa upande wetu tumepoteza. Mimi nafikiri ni matokeo ya kimchezo. Azam wamecheza vizuri, Mashujaa wamecheza vizuri, lakini Azam wametumia makosa yetu ambayo tumeyafanya kutuadhibu. Hatukuwa na mchezo mzuri sana kama tulivyotegemea, kama ambavyo kwenye uwanja wa mazoezi mwalimu alitegemea wachezaji wakafanya leo, lakini ni matokeo ya dakika 90. Azam kazitumia nafasi zake vizuri, tunampongeza kwa ushindi.
Bwana, kwanza hongera kwa namna ambavyo umekuwa ukihamasisha sana mashabiki, yani mashabiki wa Mashujaa na watu wa Kigoma wamekuwa na hamasa nyingi kutokana kwa pale mtandaoni, namna ambavyo mna promote. Hem, tuambie namna ambavyo ubunifu unaupata kutoka kwa mashabiki, ama ni wewe tu unaamua bwana, hebu ngoja leo nitunge hichi?
Unajua digital ni kiwanda kikubwa sana ambacho kinahitaji ubunifu ili wafuasi wako waweze kupata kile ambacho wanakihitaji. Kuna vilabu vingi sana Tanzania, ligi kuu tu vipo 16. Kwa hiyo unaangalia wewe unaingiaje kwenye soko ili watu waweze kukufuatilia. Mashujaa ni timu ambayo imepanda msimu huu. Kwa hiyo nilihitaji kuja tofauti ili watu waweze kukaa nayo kichwani, na kwa kiasi fulani kuna matumaini au kuna kitu ambacho nimekiona kwamba mashabiki wa Tanzania wanataka nini na mashabiki wa Mashujaa wanataka nini. Kwa hiyo ule ubunifu ambao unatokea unalingana na mchezo na jinsi watu ambavyo wanataka kuona kutoka kwetu. Kwa hiyo mimi najivunia kwa kile ambacho mimi na timu yangu tunakifanya, tunawafikia watu na wanapenda.
Wale ni halali yenu, hatimaye wamekuwa nyie ndio mmekuwa halali yao.
Kweli ile mimi nilikuwa najaribu kuita mashabiki na waweze kuibeba kichwani ili tuone wafuasi watakuja kwa kiasi gani. Nadhani umeona uwanjani tumefanikiwa kwa kiasi fulani, mashabiki wamejitokeza kwa wingi kulingana vile tunavyowaita. Mimi nafikiri Watanganyika ni watu ambao wanaipenda timu yao. Leo tumepoteza lakini hawavunjiki moyo, kwa sababu wewe mwenyewe unajua shujaa katagi tamaa, akidondoka atainuka, atapambana. Mbele yetu kuna Singida Big Stars, nafikiri Singida Fountain Gate FC. Nafikiri wale wakija wataona nini ambacho kitaenda kutokea. Azam alikuwa halali yetu, wameondoka. Tunakuja na wale sasa walimalizeti. Tutajua tunaingiaje, watu wawe karibu na timu yao, wafuatilie peji, mambo mazuri yanakuja.
Wakati huo tuambie kile kidude ambacho wanakipandisha juu, kile sijui ndio wanaita kibuyu sijui kinini, kinapanda juu kinazunguka sana, kinawatia mashaka sana mashabiki wa timu pinzani. Huwa kina ukweli ndani yake ama Ruge mnaamua tu kipromote?
Hapana, unajua mpira unachezwa kichwani sana, na kila shabiki ana namna yake ya kuanikiza ushindi kwa timu yake. Kwa hiyo watu wa Kigoma, Watanganyika waliona watu wanasema nyinyi mna imani, mna imani, wakaamua kuja na ubunifu ule. Kwa hiyo kina trend lakini hakina ukweli kabisa ndani yake, ni imani tu na jinsi ambavyo sisi tumeamua kujibrand.
Brand yenu timu imekuwa ni hivyo. Yeah. Sawa, tuambie sasa kuelekea mchezo ambao mnakwenda kukutana na Singida Fountain Gate, pengine tukiachana na ubunifu kwako, klabu yako pengine unakaa nayo unaijua. Unaiona ikienda kutoboa kwa sababu mwisho wa siku umepoteza michezo mitatu na mmoja mkidraw. Unakwenda kupoteza, mnaenda kukutana tena pia na Fountain Gate ambao ni ya moto. Hem, tuambie utakuwa ni mchezo wa design gani?
Kama mwanzo nilivyokuambia, shujaa akidondoka halali mazima, anainuka kwa ajili ya kusonga mbele. Tumepoteza michezo mitatu mfululizo, lakini bado tuna michezo mingi mbele na mchezo unaofuata ni dhidi ya Singida. Nafikiri wachezaji, benchi la ufundi wameona wapi tumekosea na wapi tunatakiwa tukarekebishe kuelekea mchezo unaofuata. Kwa jinsi ninavyokijua kikosi cha Mashujaa na mwalimu wa Mashujaa pamoja na viongozi, tunaenda kujipanga na huo mchezo ndio utakuwa mchezo wa kwetu sisi kuinuka na kuendelea kupata matokeo mazuri ili mwisho wa msimu tuwe kwenye nafasi nzuri. Sisi hatuhitaji kucheza playoff, hatuhitaji kushuka tulikotoka. Tunahitaji kuendelea kufanya vizuri ili msimu unaokuja na misimu inayokuja tuendelee kwa ligi kuu na wana Kigoma waendelee kunufaika na timu yao. Umeona timu imepanda, kuna vitu vingi vinaendelea, kuna biashara zinafanyika, kwa kuna kipato kinaingia kwenye timu. Kwa hiyo sisi kama Mashujaa naamini tutafanya vizuri kwenye mchezo wa Singida na michezo mingine inayofuata.
Asante sana Bwana Ruge.
Shukrani.
Shukrani sana.